Hey guys, as you can see, hii ni Binance account yangu na hiyo hapo imekuwa verified na imekuwa verified kwa kutumia kitambulisho cha taifa. So guys, nimeandaa video hii leo kukuelekeza namna ambayo unaweza kuverify account yako ya Binance kwa kutumia aidha kitambulisho chako cha taifa, kitambulisho cha kupiga kura, leseni ya udereva ama passport. Ni rahisi. So kwa kutumia video hii ndani ya muda mfupi nitakwenda kuelekeza namna ya kuverify Binance yako. Kuifanya akaunti yako ya Binance kuwa verified kuna umuhimu kwa sababu ni akaunti ambayo utaitumia wewe kupokea pesa za nchi za kigeni. I mean, utaweza kupokea pesa kutoka taifa lolote lile kwa kutumia tu Binance yako. So unachotakiwa kufanya ni kuwa nami kuanzia mwanzo hadi mwisho wa video hii. So kama una biashara yoyote unafanya mtandaoni, unauza kitu chochote au unategemea kupokea pesa kutoka kwa mtu wako ambaye labda yuko nchi za nje, lakini hauna proper way ambayo unaweza kutumia kupokelea pesa, unaweza kutumia Binance na ni rahisi guys, unaweza kuwa verified ndani ya masaa 24 tu au chini ya masaa hayo hapo. Okay guys, kufanya hivyo unachotakiwa kufanya kwamba utaingia katika either Play Store ama App Store kulingana na simu ambayo unatumia. Kwa wanaotumia Android utaingia Play Store, kwa wanaotumia iPhone utaingia App Store, na hapo uta download application inaitwa Binance. Na ukisha download application ya Binance katika either Play Store ama App Store, then utaifungua. Ukifungua application ya Binance kwa mara ya kwanza, aidha kwa kutumia iPhone ama kwa kutumia Android, kwa mara ya kwanza ina muonekano kama huu, ambapo hapo juu ukiangalia upande wa kushoto juu kuna message imeandikwa kwamba "Join the world largest crypto exchange." Hii ndio largest crypto exchange katika dunia, so ni vyema ukawa na hii exchange. So then hapo unachotakiwa kwenda kufanya, utakwenda kugusa hii button imeandikwa sign up. Ukishagusa hii button imeandikwa sign up, kuna njia nyingi za kuweza kulogin au kutengeneza account ya Binance. Kuna either kucontinue na Google. Okay, labda tuanze kwa kutengeneza create Binance account. Kwa utagusa hapa chini hii option imeandikwa create Binance account. Ukigusa hapo then itakuja ukurasa kama huu. Hapo utaambiwa "Welcome to Binance, email au phone number." So hapo utahitajika kuingiza email yako ama namba yako ya simu. So then hapa mimi na suggest sana watu watumie continue with Google. So utagusa continue with Google. So then baada hapo utachagua Gmail account ambayo wewe unataka kuitumia kusign up katika Binance. So kama mimi labda naweza nikachagua hiyo hapo. Na then baada ya kuchagua unaweza kuona kwamba ina load kidogo, na then baada ya hapo nitakwenda kugusa agree and share. Ukishagusa agree and share unaweza kuona ina load hapo, lakini nikukumbushe kwamba kwa wewe ambaye ndo mara yako ya kwanza kutembelea katika YouTube channel hii, hakikisha kwamba unagusa hiyo button iliyoandikwa subscribe, pia una like na kushare video hii ili kuendelea kupata update na kuwa connected na familia hii ili kuendelea kupata maujanja mengi kutokea kwetu kila siku tuki-upload. So then baada ya hapo kuna privacy and terms. So hapo unaweza kuona kwamba kwenye hii box kumewekewa tick ambapo pameandikwa "By creating an account I agree to Binance terms of service and privacy policy." So then utagusa next. Ukishagusa next unaweza ukaona ina load tena kidogo. So then hapo pameandikwa "Welcome aboard." So then do you have an invite option? So hapa umeona kama kuna mtu ambaye alikualika unaweza ukatumia, lakini kama hauna ni sawa. Lakini hapa ningependa kuambia kwamba ili uweze kupata bonus yoyote ambapo pindi tutakapokuwa tukileta michongo yetu ya crypto, na hapo ungebonyeza yes, na ukishabonyeza yes kuna referral ID ambayo inaonekana hapo kwenye screen yako, so utakwenda kuingiza hapo, then baada ya hapo utagusa next. Okay guys, so then baada ya hapo itafunguka kama hivyo Binance kwa mara ya kwanza kabisa baada ya kuwa imekusha kuwa loaded. So then baada ya kurudi baada ya muda mrefu itakuleta kwenye site ambapo itakutaka uverify your identity, ambapo hapa itakuambia kwamba "Let's get you verified", kwamba unatakiwa uverify, ambapo utaweza kufanya vitu vyote hivyo chini ya dakika zisizozidi dakika 7. So then hapo naambiwa kwamba lazima uwe na information zako ambazo zinakuhusu wewe, aidha kwa kutumia kitambulisho cha taifa ama kutumia kitambulisho cha kupiga kura au ukatumia leseni ya udereva ama passport yako kulingana tu na sehemu ambapo wewe unaishi. Na hivyo sio vigezo vya Tanzania tu, ni vigezo vya nchi yoyote. So then hapo utachagua residence yako kwamba ni wapi wewe unaishi, either ni Tanzania, either ni Kenya, either ni US ama ni France, popote ambapo wewe unaishi. So then baada ya hapo then utagusa hii button imeandikwa continue.
Ukishaigusa hii button iliyoandikwa continue, hapo utahitajika kuingiza jina lako la kwanza, la katikati na la mwisho. So kama mimi hapo nitaingiza jina langu la kwanza labda Joseph, then jina langu la pili nitaingiza labda Leonard, majina ambayo yatakuwa yanapatikana kwenye hicho kitambulisho chako ambacho wewe utakitumia ku upload ili kuweza kuwa verified. So then baada ya hapo utagusa hii button imeandikwa continue. Then baada ya hapo utachagua utaifa wako. Kama ni Mtanzania utachagua Tanzanian. So utagusa hapo Tanzania, then utagusa continue. Then baada ya hapo utaandika tarehe yako, mwaka wako wa kuzaliwa, mwezi pamoja na siku. So guys, usiandike birthday ya mtu, andika birthday ambayo inaonekana kwenye kitambulisho chako, hivyo nilivyokuambia vitatu hapo kama sio vinne. So then baada ya hapo utaandika home address yako. Home unaweza kutumia ile address ambayo uliandika kwenye kitambulisho cha taifa, kwamba wakati kinatengenezwa uliandika labda wewe umezaliwa sehemu fulani, labda ni Moshi, labda ni Dar es Salaam. So then utaandika hapo. So baada ya hapo utahitajika kuingiza postal code. Postal code kama hauna usijali guys, lakini kama unazo utazijaza hapo. Kama hauna na utahitaji kuzipata, unaweza kuzipata kwa kuingia Google na then ukasearch postal code ya hilo eneo lako ambalo wewe unaishi na ukaja ukazijaza hapa. So then hapo unaweza ukasearch city, labda mimi nitaandika Dar es Salaam kwa wakati huo, labda nipo Dar es Salaam, lakini huu ni mfano, kumbuka guys. Na then baada hapo nitagusa continue. Nikishagusa continue utasubiri tena kidogo. Kwa hiyo hapo utakuja document verification, utachagua ile document ambayo wewe unataka kuwa verified nayo guys. So then hapo utachagua either ni driver license, aidha kwa kutumia passport ama kwa kutumia national ID, hichi ni kitambulisho cha taifa. Hii ya pili ni leseni ya udereva na hii ya chini ni passport. So then hapa wengi wana, I mean Binance wana recommend sana watu watumie vitambulisho vyao vya taifa. So kama unacho utagusa hapo. Kama una I mean kama una kitambulisho cha kupiga kura pia utaingia hapo hapo national ID. So then utagusa continue. Na ukishagusa continue hapo umeona kuna maelekezo ambayo unapewa. Umeambiwa kwamba document verification, take the picture of both side of your government issue ID card. Kwa hiyo utaipiga ile kadi yako, kitambulisho cha taifa ama kitambulisho cha kura, utakipiga picha mbele pamoja na nyuma. So then baada hapo uta upload. Hakikisha hizo picha ulizozipiga zipo katika quality nzuri ambazo zinaweza kuonekana na mtu wowote. So guys, hapo hope mtakuwa mmeelewa. So then baada hapo utagusa hii button imeandikwa continue. Na ukishagusa continue, so then hapo utachagua kama umeshapiga picha utazi upload. Utagusa hii upload existing photo, lakini kama unataka upige picha utagusa hii button imeandikwa take picture with the phone. So then utagusa continue, lakini kama unazo utazi upload tu. So guys, utagusa next. So then guys, baada ya kufanya hivyo, option nyingine ambayo itafuata hapo itakuhitaji ni option ya kujipiga picha wewe pamoja na hicho kitambulisho chako. So utahitajika kujipiga selfie ambapo utakuwa umekishika kitambulisho chako kwa mbele hivi sehemu yenye mwanga, lakini pia na kitambulisho chako umekishika, na then baada hapo utagusa continue. So guys, kama hauna kitambulisho unaweza kutumia kitambulisho cha mtu, lakini hizi step na majina hakikisha umeandika majina ya huyo mtu mwenye hicho kitambulisho. Okay guys, baada ya kuwa umeshamaliza kuingiza detail ambazo wao wanazihitaji, unaweza kuona ndani ya masaa 12 mpaka masaa 24 unaweza kuwa verified, na baada ya hapo wewe tayari kuweza kutumia akaunti yako ambayo utaweza kupokea pesa kutoka nchi yoyote, kutoka sehemu yoyote, kutoka kwa mtu yoyote yule ambaye atakuwa akihitaji kukutumia pesa zako, na utaweza kuzitoa, zitakufikia kwenye laini yako, mtandao wako wa simu wowote ule guys. So guys, hii ni video ambayo nimejitoa kuelekeza namna ya kutengeneza Binance account ambayo pia utaweza kuiverify. Lakini guys, kwenye video ambayo itafuata nitaelekeza namna ya kuweka pesa katika Binance. Nitakuelekeza pia namna ya kutoa pesa zako katika Binance pindi ambapo wewe utazipokea kupitia Binance. Nitakuelekeza njia gani ambayo wewe utaweza kuitumia kuzitoa hizo pesa mpaka zikufikie kwenye line yako. So guys, stay connected with us kwa kubonyeza hiyo button iliyoandikwa subscribe. So guys, kufikia hapo mimi sina la ziada. Till next one, make sure una subscribe. Bye.